Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Philip Mpango amefurahishwa na jitihada zilizoonyeshwa na wajasiriamali walemavu wanaojishughulisha na mambo mbalimbali ili kujikwamua kiuchumi. Waziri Mpango amesema hayo alipotembelea maonyesho maalum ya viwanda vya Tanzania yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam na kuahidi kumchangia fedha za kununulia cherehani mbili mlemavu mmoja wa macho aliyejitolea kuwafundisha ufundi cherehani watu wengine wenye ulemavu aina hiyo.
Mlemavu wa macho ambaye ana ujuzi wa peke yake, ambaye yeye haoni kabisa, lakini anao uwezo wa kushona nguo nzuri tu, mashati, nguo za akina mama, nguo za watoto, hata uniform za shule anashona. Na kizuri zaidi alicholifanyia taifa letu, amechukua akina mama mbalimbali ambao hawaoni, anawafundisha ujuzi huo wa kushona.
Wadau wa viwanda wanaoonyesha bidhaa za viwanda vya Kitanzania wameipongeza serikali kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kuanzisha maonyesho hayo na kuwataka Watanzania kupenda bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vya ndani.
Ambayo iko ndani ya nchi ya Tanzania na ambao ni majirani na Tanzania. Kwa sasa hivi bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini zimekuwa bora. Hakuna haja kununua pesa nyingi za kigeni kwenda kuagiza vitu kutoka nje ambazo zimeshazalishwa. Kwa hiyo ina maana pale nchi itakuwa imeshanufaika kwa namna moja au nyingine.
Uwezo tunao wa kutengeneza bidhaa nzuri sana yenye umaridadi na umadhubuti wa hali ya juu, kiasi kwamba huu ujenzi unaoenda kuendelea Dodoma, Watumishi Housing, National Housing na taasisi nyingine za serikali ambazo zinashughulika na mambo ya ujenzi, tunawakaribisha tufanye nao kazi.
Pia tumefika kutoa elimu kwa wajasiriamali, elimu ya viwango na taratibu ambazo zinatumika ili mtu aweze kuthibitisha bidhaa yake. Kwa hiyo tunawaalika wengi ambao walihisi kwamba kupata alama ya TBS ni kazi ngumu, tunawashauri kwamba na kuambia kwamba si ngumu kama wakipata hizo procedures.
Wafanyabiashara.